Matukio ya nyakati za mwisho. Leo tuko na somo linalosema matukio ya nyakati za mwisho. Kwa hivyo karibuni sana jioni hii ya leo ili kwamba tukaweze kuangalia matukio ya nyakati za mwisho. Matukio ya nyakati za mwisho. Msomaji, leo tunapoingia na kujifundisha matukio ya nyakati za mwisho, hebu unipatie kitabu. Leo tutasoma vitabu tu, vitabu vingi kidogo. Timotheo wa pili 3 fungu lake la kwanza, na nataka kuweza kuisoma fungu la kwanza peke yake, kisha tutaendelea hadi fungu la 5. Kwa hivyo hayo mafungu matano ndiyo ambayo tutabezi nayo sana siku hii ya leo. Matukio ya nyakati za mwisho.
Timotheo wa pili,
Timotheo ni wa pili 3 fungu lake la kwanza.
Biblia
Kwa hivyo karibuni sana ili kwamba tukaweze kuangalia, je, Biblia lilisema nini habari za nyakati za mwisho? Je, Biblia linatushaurije kwa habari za nyakati za mwisho? Nipe habari msomaji.
inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Ndiyo. Asante. Fungu la kwanza peke yake.
Naam.
Biblia linaanza kwa kusema, lakini ufahamu neno hili. Mchungaji, ufahamu neno hili. Kama ulikuwa haufahamu, anza kufahamu. Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho, siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Kutakuwa na nyakati za hatari. Kwa nini kutakuwa na nyakati za hatari siku za mwisho? Yaani anasema, lakini ufahamu neno hili, siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Biblia linatangaza kuwa nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Sio nyakati hivi hivi, sio nyakati za kawaida, ni nyakati maalumu, nyakati za hatari. Kwa Biblia linaanza kutoa muktasari wa nyakati za mwisho. Anasema kutakuwa nyakati za hatari, na anasema ya kwamba hizo nyakati hizo za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Sikiliza msikilizaji, si nyakati hivi hivi, siku za mwisho. Anasema sio nyakati hivi hivi, sio nyakati za kawaida. Nyakati za mwisho si nyakati za kawaida, ni nyakati maalumu, ni nyakati za hatari. Kwa nini zinatajwa kama nyakati za hatari? Endelea msomaji, lakini kabla uendelee, sikiliza. Zinatajwa kwamba ni nyakati za hatari kwa sababu ni nyakati zilizoambatanishwa na mambo ya kiroho. Zinaitwa nyakati za hatari. Nyakati za mwisho zinaitwa nyakati za hatari kwa sababu ni nyakati zilizoambatanishwa na mambo ya kiroho. Kwa sababu, soma msomaji sasa, endelea fungu la pili tuone sababu ambazo zinaitwa nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Ndiyo, subiri pale. Zitakuwa nyakati za hatari. Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ile amri ya ambayo inasema mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa wale watu wa nyakati za mwisho, kwa wale watu wanaokataa kumpa Mungu nafasi ya kwanza, watu walio watakaoishi nyakati za mwisho, haitafanya kazi kwao, maana watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Tunazungumzia nyakati za mwisho, zitakuwa nyakati za hatari. Nyakati hizi si nyakati hivi hivi, hizi sio nyakati hizi za kawaida. Hizi ni nyakati zilizo za hatari, kwa sababu ziliambatanishwa na mambo ya kiroho. Na anasema nyakati hizo watu watajipenda wenyewe.
Watu watajipenda wenyewe. Endelea msomaji.
Wenye kupenda fedha,
Wenye kupenda fedha,
wenye kujisifu.
wenye kujisifu. Hebu tulia pale, nazungumzia hiyo kupenda fedha, nitaizungumzia baadaye. Nazungumzia kujisifu. Kwa sababu watu watakuwa ni wenye kujisifu. Wenye kujisifu watakuwa kila wanapozungumza, hata wanaenda kanisani, lakini saa 8 wakimaliza wanaketi kwenye mabaraza mabaraza. Bwana, unajua mimi gari langu, mimi niko na V8. Na yule naye anamwambia mimi niko na ng'ombe za kulima. Na ndio maana jana nikakukariria fungu inasema watu wanazungumzia, wengine wanazungumzia farasi, wengine wanazungumzia magari, lakini kwa watu wa Mungu watakuwa wakikutana wanazungumzia Mungu. Wakati wengine wanazungumzia magari, wengine wanazungumzia farasi, na wengine wanazungumzia ndege. Watu wa Mungu wanapokutana wanazungumzia habari za Mungu.
Amina.
Haleluya! Hawazungumzia habari za magari walizonazo. Lakini anasema nyakati za mwisho, lakini fahamu, licha ya kwamba watu wanahubiriwa, lakini anasema kwamba fahamu si nyakati za mwisho. Hizi si nyakati hivi hivi, hizi si nyakati za kawaida, ni nyakati za hatari zilizoambatanishwa na mambo ya kiroho. Ni nyakati za hatari kwa sababu ni nyakati watu watakuwa wenye kujisifu, wenye kiburi, wanataka kwenda mbinguni na viburi vyao. Watu watakuwa wanataka kwenda mbinguni na viburi vyao na ugiriama wao, wanataka kuingia ndani ya kanisa na ugiriama wao na uduruma wao na uchonyi wao na ujibana wao na ukisii wao. Wanataka kwenda mbinguni na ujaluo wao. Nyakati za hatari, watu hawataki kubadilishwa na neno la Mungu, wanakataa. Endelea msomaji. Amesema hapo mbele, hapo umesoma, watakuwa wenye kupenda fedha. Fedha. Nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kupenda fedha, pesa, pesa. Wengine wataweza kuuza mili yao ili wapate pesa. Watu wanaiba ili wapate pesa. Wengine wanacheza betting ili wapate pesa za haraka haraka. Hata washiriki, unaona mzee wa kanisa lakini ana bet. Anacheza jina lingine inaitwaje ile betting? Inaitwaje ile betting? Sport pesa. Yaani wanapenda pesa za haraka haraka. Sasa tunamuuliza Mungu, je, Wakristo waliosimama na neno la Mungu, je, wanacheza Mkristo ambaye amekamilika anaweza kucheza betting? Hebu tumuulize Mungu. Lakini nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kupenda pesa, watakuwa wanapenda pesa za haraka haraka. Yesu anasemaje? Anza na Mathayo 6:24. Maana watu wa leo wanapenda pesa. Pesa ni nzuri, lakini kule kupenda pesa zaidi ni kubaya. Mathayo 6:24, msomaji. Watu wanacheza betting, wengine wanauza mili yao ili wapate pesa.
Biblia inasema
Nyakati hizi si nyakati za kawaida, hizi si nyakati hivi hivi. Anasema lakini ufahamu ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Hizi sio nyakati hivi hivi, hizi si nyakati za kawaida, hizi ni nyakati zilizoambatanishwa na mambo ya kiroho. Mchungaji, siku nyingine ukiniita ulete washiriki wako hapa, kwa sababu washiriki wako wanacheza betting na ukiniita hawaji. Soma msomaji. Unataka nihubirie watu wengine, kanisa lako libaki hivi hivi. Acha upanga ukate hapa kwanza ukielekea duniani. Soma usikie.
Mathayo 6:24, Biblia inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Ndio, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Na ao na maliza.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Anasema hamwezi kumtumikia Mungu mkiwa na roho ya kupenda pesa.
Hamuwezi kumtumikia Mungu mkiwa na roho ya kupenda pesa za haraka haraka. Mungu alisema fanya kazi, toa jasho. Wewe unataka usitoe jasho na unataka pesa. Hamwezi. Luka, Marko, soma Marko 4:19. Nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Kwa nini ni nyakati za hatari? Hizi sio nyakati hivi hivi. Nyakati za mwisho hizi si nyakati za kawaida, ni nyakati za hatari kwa sababu ziliambatanishwa na mambo ya kiroho. Ni nyakati za hatari kwa sababu wengi watapenda kujisifu. Mimi niko na makompyuta, nilifungua, mimi niko na soko, mimi ni landlord, mimi niko na gari. Watu watakuwa wenye kujisifu, lakini anasema watu watakuwa wenye kupenda fedha. Soma usikie msomaji.
Marko 4:19, Biblia inasema, na shughuli za dunia
19. Ndio anasema shughuli za dunia na
na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai.
nini? Aha. Ehe. Unaona anasema udanganyifu wa mali, udanganyifu wa mali na tamaa ya pesa, ya tamaa ya pesa hulisonga songa lile neno lisizae. Wakristo wa leo kwa sababu wako na tamaa ya kupenda fedha, tamaa ya kupenda fedha hulizonga zonga hili neno la Mungu halizai. Na ndio naona washiriki wako vile vile, wanahubiriwa lakini yuko vile vile, kwa sababu wanazongwa zongwa na tamaa ya kupenda fedha, wanazongwa zongwa. Na ndio maana watu wako ambao hata ndani ya kanisa wako ndani ya kanisa, lakini hata mchana yuko ndani ya kanisa, lakini hapa ana bet, yuko ndani ya kanisa. Wako na tamaa ya kupenda fedha, tamaa. Soma Waebrania 13 fungu lake la 5. Tunamuuliza Mungu, watu Wakristo wa leo wana bet, wanafanya betting. Je, Biblia linasemaje? Mungu anasema kwamba Mkristo asiwahi kubet. Usipende pesa ya haraka haraka, usipende pesa ya haraka haraka. Soma usikie msomaji wa Waebrania 13 fungu lake la 5.
Biblia inasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha,
Ndio, musiwe na tabia ya kupenda fedha,
muwe na radhi na vitu mlivyo navyo,
muwe radhi na vitu mlivyo navyo,
kwa kuwa yeye mwenyewe amesema,
kwa kuwa yeye mwenyewe alisema,
sitakupungukia kabisa,
sitakupungukia kabisa.
wala sitakuacha kabisa.
Alisema msiwe na tabia ya kupenda fedha, msiwe na tabia ya kupenda fedha, maana yeye mwenyewe aliahidi ya kwamba hata kupungukia kabisa wala hata kuacha. Haleluya! Hata kupungukia kabisa. Mungu aliahidi, alisema ya kwamba sitawapungukia kabisa, sitawapungukia kabisa, sitakuacha, sitakuacha. Usipende pesa ya haraka haraka, usipende pesa ambayo hukuitolea jasho, maana mimi Mungu niliahidi ya kwamba sitakuacha, sitakupungukia wala sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timotheo wa kwanza 6:6 hadi 10. Timotheo wa kwanza 6:6 hadi 10.
Biblia inasema,
Inasemaje? 6:6
walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
anasema lakini utaua, yani utakatifu na kuridhika, uwe na roho ya kuridhika. Ukikula sima na mwangani shukuru, ridhika. Ukikula sima na mchicha ridhika. Anasema utaua na kuridhika ni na faida kubwa. Soma usikie mstari wa 7. Mstari wa 7. Hapo ndani hakuna mtu ambaye amebofya hapo ndani.
Sawa, sawa, sawa. Sante, tuendelee msomaji. Sante, kulikuwa na hitilafu za mitambo. Timotheo wa kwanza 6 fungu lake la 6 hadi la 11.
Biblia inasema
Maana Mungu amesema, tunaangalia matukio ya nyakati za mwisho. Yesu, Biblia limeanza kusema, lakini ufahamu neno hili, siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Biblia linatangaza kuwa nyakati za hatari zitakuwepo nyakati za mwisho. Sio nyakati hivi hivi, sio nyakati za kawaida, ni nyakati maalumu, ni nyakati ambazo ziliambatanishwa na mambo ya kiroho. Soma msomaji Timotheo wa kwanza 6 fungu lake la 6 hadi la 10.
Biblia inasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Ndiyo anasema utauwa pamoja na kuridhika una faida kubwa. Utauwa pamoja na kuridhika una faida kubwa, una faida kubwa. Ndiyo
Kwa maana hatukuja na kitu duniani,
anasema kwa maana hatukuja na kitu duniani
tena hatuwezi kutoka na kitu.
wala hatuwezi kutoka na kitu. Asante sana mpale msomaji. Tafuta microphone nyingine. Haya, asante sana. Acha tutengeneze mitambo kidogo, alafu tutamaliza tu somo. 1 2, amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Aya, asante sana. Asante sana, tunaendelea. Somaji, poleni sana wasikilizaji kwa sababu ya hitilafu ya mitambo. Hebu rudia tena hiyo Timotheo wa kwanza 6 fungu lake la 6. Maana nyakati za mwisho zimetabiriwa kwamba zitakuwa nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Soma msomaji.
Biblia inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa,
Ndiyo. Anasema utauwa pamoja na kuridhika una faida kubwa sana utauwa. Yaani utauwa na kuridhika. Yaani uwe na roho ya kuridhika, uwe na moyo wa kuridhika. Ukipata chochote unaridhika. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Endelea msomaji.
kwa maana hatukuja na kitu duniani,
Anasema kwa maana hatukuja na kitu duniani,
tena hatuwezi kurudi na,
wala hatuwezi kutoka, wala hatuwezi kurudi. Msomaji
ila tukiwa na chakula na nguo
anasema hatukuja na kitu hapa duniani, hukuja na utatoka bila
kitu.
Asante. Kuna betri. Asante sana. Anasema kwa maana hatukuja na kitu wala hatuwezi kutoka bila kitu. Hatuwezi kutoka na kitu katika hii dunia. Ilikuwa ni 6 fungu lake la 6. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao, fungu la 9, lakini hao watakao kuwa na mali, ambao wana moyo wa kutaka mali, huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotovu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani. Wengine kwa sababu ya tamaa ya kutaka fedha wameacha imani, kwa sababu wanapenda nini? Pesa. Wameacha imani kwa sababu ya kupenda pesa. Fungu la 11 Biblia inasema kwamba bali wewe mtu wa Mungu, wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo. Kimbia betting, kimbia kuikimbia mipango ambayo inakupatia pesa ambazo hujazitolea jasho, pesa za haraka haraka. Sema bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie hayo, uyakimbie hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole. Uyakimbie hayo. Watu wa Mungu wanaonywa na pesa za haraka haraka. Watu wa Mungu wanaonywa kupenda pesa za haraka haraka, maana watu wanapenda utajiri wa haraka haraka. Mungu anasema hivi, apendaye utajiri wa haraka haraka atafanywaje? Mithali 23:4. Wale ambao wanapenda utajiri wa haraka haraka, maana kuna watu wanabeti ili wapate pesa haraka haraka. Je, Mungu anasema mtu anayependa pesa za haraka haraka, utajiri wa haraka haraka, Mungu atamfanyaje? Mithali 23 fungu lake la 4 hadi la 5, kitabu cha Mithali. Biblia Takatifu inasema hivi, msomaji ukimaliza ukaweza kukaribia microphone kama Mungu amekuajalia. Mithali 23 fungu lake ni la 4. Biblia Takatifu inasema usijitaabishe ili kupata utajiri. Kuna watu ambao wanajitaabisha, wanapenda pesa za magendo magendo, vitu vya magendo magendo, ili wao watajirike mapema. Mungu anasema usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Usijitaabishe ili kupata utajiri. Fungu la 5, fungu la 5, 23 fungu la 5 nasema, je, utavikazia macho vile ambavyo si kitu? Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa kama tai arukaye mbinguni. Yaani hizi mali zinajifanyia mabawa kama tai arukaye angani, zinakwenda. Asante sana. Biblia bado inasema, nisomee kitabu cha Mhubiri 5 fungu lake la 10. Tunazungumzia nyakati za hatari. Watu watapenda fedha, watapenda, na ndio maana watu leo hii wanapenda kubeti beti tu, yani wapate pesa za haraka haraka. Anabeti, anaambiwa beti na shilingi 10, ameanza 10, mara anaambiwa beti na shilingi 20, mara beti na 100, mara beti. Mungu asema wewe mtu wa Mungu, yakimbie, yakimbie. Wakristo wa leo wameacha usafi wa kanisa, wanajiingiza katika mambo ya kidunia, wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Yaani mpaka kanisa wanabeti, mpaka ndani ya kanisa. Unajua wale walioandika kasino, maana ya kasino ni ufupi, kasino urefu wake kasino ni cash is not returnable. Cash is not returnable. Yaani zikienda zimekwenda. Na Mungu anasema jiepusheni na makasino, jiepusheni na betting. Soma kitabu cha Mhubiri 5 fungu lake la 10.
Biblia inasema Mhubiri 5 mstari wa 10, apendaye fedha atashiba fedha,
Inasemaje? Si unapenda fedha wewe, utashiba fedha, utashiba kifo. Apendaye fedha hatashiba fedha.
wala apendaye wingi hatashiba nyongeza.
Apendaye wingi hatashiba nyongeza.
Hayo pia ni ubadili.
Asante sana. Apendaye fedha hatashiba fedha. Kwa hivyo wewe kama unapenda fedha, cha ajabu zaidi, cha ajabu zaidi, cha ajabu zaidi, watu wanabeti, alafu hiyo fedha ya kubeti wanaileta kanisani, wanasema wanatoa sadaka. Sikiliza, beti. Wengine wanajenga nyumba za kubeti. Hebu waulize, hazina wapangaji, hazina wapangaji. Wakati mmoja niliitwa na mshiriki wangu mmoja, alikuwa ananiambia mchungaji, huyu alikuwa mwanajeshi. Mchungaji, nilijenga nyumba lakini haingii watu, njoo niombee. Nikaenda kuiombea hiyo nyumba kwa imani kabisa, nikijua hii nyumba itapata wapangaji. Haikupata. Baada ya miezi mitatu akarudi tena, nikamuuliza ile nyumba ilipata wapangaji? Akaniambia pasta, haijapata wapangaji. Nikapeleka kanisa, kanisa lote likaenda kuomba, bado haikupata wapangaji. Baada ya mwezi mmoja ikapata mpangaji mmoja, na nyumba ni kubwa, iko na rumu 12. Kwa nini? Kwa nini? Nikamuuliza, nikamwona yule mzee, kaambia mzee, hii nyumba yako hebu nieleze, maana tumeomba sana na mimi si kawaida yangu. Mtu fulani tulimwombea nyumba yake amepata wapangaji, mtu mwingine naye tumemwombea mambo yake hii nyumba yako fedha zake ulizitoa wapi? Hakuwa na jibu. Aliyenipatia jibu ni bibi yake, akaniambia huyu mume wangu ana kazi ya kubeti, hizi ni pesa za kubeti, tulishinda milioni 1 na mume wangu akajenga hii nyumba. Mungu anasema apendaye fedha hata shiba fedha, na apendaye wingi hata shiba nyongeza, hata shiba nyongeza. Mithali 28 fungu lake la 20. Kaambia mzee, achana na kubeti, achana na kubeti, achana na makasino.
Kuna michezo hapa ndani ya simu hapa, michezo ambayo lidude linazunguka, hii midude ya Wachina hii linazunguka, alafu likipata, alafu linakumiminia pesa kwa M-Pesa. Kuna vijana ambao nilipokuwa katika shule za university, nilipokuwa huko shuleni, kuna vijana ambao wanakesha kukesha kucheza huo mchezo. Acha nikwambie, kuna vijana ambao wanacheza huo mchezo, hawatoki kwenda kazini, wako ndani ya nyumba wanacheza hiyo makasino. Mara kidogo amepata 200, anasema nimepata 200, acha akakule breakfast. Mchana anakuja tena anacheza cheza apate 1000. Anapata 1000. Msomaji, 28 kitabu cha Methali fungu lake la 20 inasemaje?
Biblia inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele,
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele,
lakini afanyaye haraka kuwa tajiri
lakini afanyaye haraka kuwa tajiri atafanyaje?
hakosi, ataadhibiwa.
Ataadhibiwa na Mungu. Ataadhibiwa na Mungu. Wale ambao wanataka kuwa na matajiri nyakati za mwisho, Mungu amesema kwamba unapoendelea kitabu hicho anasema nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Wakati upendo wa wengi utakapopoa, watu watakataa kupatanishwa, watakataa kufanya suluhu. Biblia inasema kwamba watakataa kufanya suluhu. Ile fungu letu la kwanza lile, ile Timotheo wa pili 3 amesema watu watakataa kufanya suluhu. Hebu nifikie hapo Timotheo wa pili 3, endelea pale, utaona kwamba watu wa nyakati za mwisho watakataa kufanya suluhu, yani watakataa kupatanishwa. Timotheo
Naam.
3, Timotheo wa pili 3, endelea pale ulipokuwa umefikia hapo. Watakataa kufanya suluhu, wenye kiburi, wenye kutukana.
Wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao,
Siku za mwisho kutatokea watoto wasiotii wazazi wao,
wasio na shukrani,
watoto wasio na shukrani,
wasio safi,
watu wasio safi,
wasiowapenda wakwao,
watu wasiowapenda wakwao. Yaani badala umeshikana Mkisii na Mkisii, Mgiriama na Mgiriama, Mjaluo na Mjaluo, badala ya kupendana unaona wanasengenyana. Yaani wasiowapenda wakwao. Soma usikie.
wasiotaka kufanya suluhu,
Point ni wasiotaka kufanya suluhu. Yaani wamekosana lakini hawapatanishwi. Biblia inasema hivi, ukikosana na mwenzako alafu Mungu, hebu ngoja kupatia sheria ya kama umekosana na mwenzako ufanyeje? Kitabu cha Kumbukumbu wa Torati 17 fungu lake la 8, mukikosana na ndugu yako au na mshiriki mwenzako au ukikosana na mume wako, kulikuwa na sheria. Ukikosana na mume wako au na mke wako, Mungu alitoa sheria. Kitabu cha Kutoka cha Kumbukumbu wa Torati 17 fungu lake la 8, nisomee hadi 11 nikuonyeshe sheria ya mume na mke wakikosana. Lakini Biblia inasema nyakati za mwisho watu watakataa kufanya suluhu. Hebu nikuonyeshe sheria ya mume na mke watakapokuwa wamekosana wafanyweje?
Biblia inasema Kumbukumbu 17 mstari wa 8, ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe
Ndiyo anasema ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe bibi au bwana au wewe ndugu,
katika maamuzi kati ya damu na damu,
katika maamuzi kati ya damu na damu, kumetoka malumbano kati ya damu na damu, twende
na kati ya dawa na dawa,
na katika dawa na dawa, yani dawa ni ndoa na ndoa.
na kati ya pigo na pigo, nayo yashindaniwa
Soma. Na hilo kosa linashindaniwa.
katika malango yako,
Ndio watu wanashindana, watu wanashindana kwa hilo kosa ambalo liko ndani ya malango yako. Soma.
ndipo nawe uondoke
Anasema kama kuna jambo ambalo Linawakosanisha kati ya ndugu na ndugu, kati ya bibi, kati ya dawa na dawa, yaani mwanamke na mwanamume. Kuna jambo limemkutanisha, anasema ondoka, ufanyeje?
Ukwee uende mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako.
Anasema ondoka uende mahali alipopachagua Bwana Mungu wako. Soma usikie.
Uwaendee makuhani, Walawi na mwamuzi atakaye kuwako siku hizo.
Anasema uwaendee wachungaji Walawi watakao kuweko siku hizo.
Uwaulize,
Uwaulize wachungaji
nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi.
nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi yale. Watakwambia we mama fanya hiki, we baba fanya hiki, watakupatia ushauri. Soma usikie.
Nawe fanya sawasawa
Anasema utakapoambiwa na mchungaji, nawe fanya sawasawa
na hukumu watakayokuonyesha
sawasawa na lile neno ambalo utaambiwa na mchungaji.
mahali hapo atakapopachagua Bwana.
Soma, endelea.
Nawe tunza kufanya kwa
Anasema nawe tunza, hakikisha unafanya kile utakachoambiwa na mchungaji na kuhani wa nyakati hizo.
mfano wa yote watakayokufunza, kwa mfano wa sheria watakayokufunza,
Endelea. Kwa mfano wa sheria watakayokufunza
na kwa mfano wa hukumu watakayokuambia.
na kwa mfano wa hukumu watakayokuambia, fanya vivyo hivyo,
Fanya vivyo, usigeuke katika hukumu watakayokuonyesha,
usigeuke katika hukumu watakayokuonyesha.
kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto.
Au unaona, Mungu anakataa. Yaani ukiambiwa na mchungaji mmekosana bibi na bwana, mchungaji bwana anasema mimi, bibi anasema mimi naenda kwetu, mimi naenda kwetu, mimi hapa sikai hapa, naenda kwetu. Bwana na yeye anasema na yeye wamekosana, anasema kabla hujaenda kwenu nenda kwa mchungaji. Na Biblia inasema kwamba tunza kile atakachokwambia mchungaji, fanya kile kile. Tunamuuliza Mungu, atakayekataa ile kauli ya mchungaji anafanywaje na Mungu? Soma usikie
Endelea.
hadi 11.
Nimemaliza.
Umemaliza? Endelea pale chini.
Biblia inaendelea kusema mstari wa 12, na mtu afanyaye kwa kujikinai,
Ndiyo. Na yoyote ambaye atakuwa na kiburi cha kwamba mimi sisikii hiyo, mimi hata kama mchungaji amesema mimi sitashika, mimi hata kama mchungaji amesema mimi naenda kwetu, mimi anafunga magodoro, mimi naenda kwetu, mimi hata kama mchungaji amesema nisimwache, mimi naenda. Atakayefanya kwa kujikinai, au yule mwanamke mwanamume asema mimi sikupendi, mimi kwa sababu umepata mpango wa kando, mimi sikupendi, mimi Anasema atakayefanya kwa kujikinai, soma usikie.
kwa kutomsikiza kuhani asimamaye hapo kwa kumtumikia
Atakapokataa kumsikiliza kuhani ambaye anatumika kwa kumtumikia Bwana wa nyakati hizo,
Bwana Mungu wako, au mwamuzi, na afe.
ndiyo mtu huyo anaambiwa na afe. Na ndio maana wanakufa. Utakufa kiroho, utakufa kiroho, utakufa. Na hata Yesu akija na kuua, maana yeye ndiye ametoa amri hiyo kwamba mtu huyo afe. Lakini nyakati za mwisho watu watakuwa hawataki kufanya suluhu, hawataki kusameheana. Watu watakataa kufanya msamaha. Unajua kusamehe ni nini? Msamaha uko na maana sita. Na acha nikwambie, maana mimi ni Mswahili. Msamaha, definition ya msamaha, msamaha uko na maana sita. Maana ya kwanza ya msamaha, msamaha ni kuondoa uchungu wote ulioumbika ndani ya moyo wako kwa hiari yako mwenyewe. Anasema msamehe, lazima mpatanishwe, msameheane. Lakini msamaha ni uondoe uchungu wote ulioumbika ndani ya moyo wako kwa hiari yako mwenyewe. Maana ya pili ya msamaha, msamaha ni kitendo cha kurudisha uhusiano wa awali uliovunjika. Msamaha ni kurudisha uhusiano wa zamani wa awali uliovunjika. Kwa hivyo unaposema nimekusamehe, ni kwamba umerudisha ule uhusiano wa awali uliovunjika. Maana ya tatu ya neno msamaha, Msamaha ni kufutilia mtu hatia. Unamfutilia mtu hatia. Kwa hivyo ukiambiwa kwa mchungaji, mchungaji akwambia msamehe, yani amekwambia mfutilie hatia zake. Maana ya nne ya neno msamaha, msamaha ni uamuzi wa mtu wa kutofuatilia makosa ambayo ametendewa. Uamuzi wa mtu wa kutofuatilia kosa ambalo, yani mtu amekukosea lakini we humfuatilii, kwa hivyo umemwachia Mungu, umemsamehe. Maana ya nne, maana ya tano ya msamaha. Maana ya tano ya msamaha, msamaha ni kusahau na kupatana. Msamaha ni nini? Kusahau na kupatana. Maana ya sita ya msamaha, anaposema msamehe, maana ni tendo la kuia radhi kwa makosa uliyoyafanya. Ni tendo la kuia radhi kwa makosa uliyoyafanya. Mungu asema msameheane. Ndio maana ile sala ya Bwana asema utusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe waliotukosea. Wakristo wa leo hawataki kutoa msamaha. Yaani nimekwambia msamaha ni kuondoa uchungu. Hawataki kuondoa ule uchungu. Yaani nimekwambia msamaha ni kuondoa uchungu wote ulioumbika ndani ya moyo wako kwa hiari yako mwenyewe. Ule uchungu ulioumbika ndani ya moyo wako unauondoa kwa hiari yako mwenyewe.